NASWAIHU DINNIYYAH. Aha.
وأما الاحتجاج بالقدر.
Wa amma alihtijaju bilqadari, ama kuhitajia qadar, lazima mtu aamini qadar. Wewe uko ulimwenguni, Mwenyezi Mungu ndo apeshao haya maisha. Hukutaka kuja wewe, yeye ndo alikuleta. Amekutayarisha chakula chako ndani ya matumbo ya mamako, na akitoka ndani ya matumbo chakula chako kiko tayari. Kwa hivyo ni lazima tuamini bi qadar. Sasa amma alihtijaju bilqadar yajrihi shaitanu lilaini, hukujia shaitani pap kwenye jito lako, ala alsinatun kathira, kwa ndimi tofauti tofauti, min amati almuslimina fafihi khatarun kabir, wailia Waislamu wengi, na hapo kuna hatari kubwa sana. Akaja kuambia kwamba wewe hakuna masala ya kuwa nimeandikiwa. Mtu akwambia nini kuandikia mambo kuandikiwa, nitakupiga kofi basi wewe utakuwa umeandikiwa kupiga kofi. Atakuja kwa njia mbalimbali. Wa huwa anna ahadahum idha qila lahu, akikwambia hilo, wakad taraka baadhi alwajibati, na ukawa umeata baadhi ya mambo ya wajibu, au filu baadhi almuharramati, au ukafanya baadhi ya mambo ambayo kwamba umeharimishwa. Lima faalta dhalika, kwa nini umefanya hilo? Wa khalafta amrullahi wa amra rasulihi, na umekhalifu amri ya Mungu na amri ya Mtume. Fayaqulu, husema dhalika muqaddarun alayya, mimi nimeandikiwa hiyo, imekadiriwa tu bwana. Wa maktubu, ishaandikwa. Wa maqdhi, nishapitishwa. Yaadhiru bidhalika nafsahu, hujipa udhuru nafsi yake. Wayarfau haraj anha, kutaka kuondoa ule uzito kwake yeye kwamba si makosa yake, ni Mungu amemjalia. Wayahtaju ala Allahi taala, kutoa huja kwa Mwenyezi Mungu alladhi, ambaye kwamba lahu alhujjatul baligha ala jamii khalqihi fi kulli hali, yeye ana huja wazi baligha fi kulli hali. Atakwambia Mungu bwana, la yasalu amma yafal wa hum yusalun, yeye ndio huulizwa, sisi ndio huulizwa. Wa aqulu, basi nakwambia mimi, inna qaula al-asi, hili neno la asi kunena najaliwa nshakadiriwa, hadha a'dham min ma'siyatihi, ni kubwa zaidi kuliko yale masia. Ili kusema najaliwa ndio madhambi makubwa. Wa aktharu dhararan alayhi fi dunyahu wa akhiratahu, na ni dhara nyingi sana na kubwa sana katika ulimwengu wake na akhira yake. Lianna maana hadhihi almaqala, kwani haya maneno haya yadullu min sahibiha, yadulisha yule mwenye kuyanena, innahu qala ha, ameyasema haya an itikadi, ana itikadi ndani batin, ala tazalzuli qawaidu dinihi, amesema ndani ya moyo wake ana tazalzul, ana umetikiswa kawaidi za dini zake, min asliha, kwa kuwa hana dini. Famata yatubu hadha alasi, Atatubia lini mtu huyu? Wa mata yandama ala fi'lihi alqabihi, na lini atajuta kwa kitendo chake kiovu huu? Wa mata yastaghfiru minhu, lini mpaka lini atataka istighfari? Wa huwa la yara lahu fi'lan, yeye aona kwamba hajafanya kitu chochote. Wa yara annahu majburun makhurun, kwamba yeye ni majuburu, wapelekwa tu, makhurun, atezwa nguvu tu. Laysa lahu ikhtiyar wala qudra, hana ikhtiyari wala uwezo. Wa hadha huwa biainihi madhhabu aljabariya. Wa hadha, na maneno haya, huwa biainihi, yeye yuko kwenye madhhabi yaitwa aljabariya. Wahum, na wao hawa aljabariya ni nani? Firqatun min almubtadiina fi dini, ni watu waliozuka katika dini. Yaquluna, husema biadami likhtiyari, kwa kuwa sisi hatuna khiyari. Ala dhiddi ma taqulu Mu'tazila, wao ni kinyume ya wale Mu'tazila. Mu'tazila husema sisi twaweza. Wahum firqatun ukhra min ahli albid'a, na hao Mu'tazila pia ni watu waliozuka. Wa mu'taqid ahlu alhaqi wassunna waljamaa wasatun baina hataini alfariqaini, na itikadi ya ahlu sunna ni baina ya hawa Jabaria na Mu'tazila. Wa huwa kama qala baadhi ulama, na haya kama alivyosema baadhi ya wanazuoni, kharaja min baini farthin wala wadamin labanan khalisan saighan lisharibina. Ahli sunna wametoka ni kama vile maziwa. Maziwa hutoka baina ya uchafu na damu, ukatoka maziwa safi, ndo ahlu sunna. Saighan lisharibina, tena tamu kwa kunywa. Wa mu'taqid ahlu sunna ja'alana Allahu minhum bifadlihi, na itikadi ya ahlu sunna Mwenyezi Mungu atujalie na tuwe katika wao na fadhila zao, an la yakuna kainun saghirun wala kabirun illa biqadai llahi taala wa mashiati, hakuna kidogo wala kikubwa isipokuwa kwa kadha Mwenyezi Mungu taala wa mashiatihi wa iradatihi. Kisha kuna na irada wa kudratihi, na kudra kama semavyo Ghazali, kwanza wewe utapenda kila kitu, itakungia fikra. Hiyo fikra utaipata vipi? Ni Mungu akupa. Kisha ukipenda ile utaipanga, utangiwa na raghba. Ukishakungiwa na raghba, wewe utakuwa wataka kukifanya. Kule kufanya ni mpaka ipite irada ya Mungu. Waweza kupanga kila kitu, lakini Mungu irada isiweko, eh? Irada kitu akiwi mepanga kila kitu tayari, didi hivi ndio utafanya, baba, mara unaona jambo alikuwa ni irada yake. Kila kitu chaendeshwa na irada ya Mwenyezi Mungu, illa biqadai llahi taala wa mashiatihi wa iradatihi wa qudratihi, na kudra ya Mwenyezi Mungu. Wewe utataka hivi, Mwenyezi Mungu pengine atalifanya liwe, lakini itakuwa atakapo yeye. Anta turidu, Mungu asema anta turidu wa ana uridu wala akunu illa ma uridu, wala haliwi isipokuwa lile nitakalo mimi. Wa anna alibada wa afaluhum khairuha wa sharruha khalqullahi taala, waja wote vitimbi vao vote, kheri zao zote, shari zao zote, khalqullahi taala, ni waziumbwa za Mwenyezi Mungu. Thumma baada dhalika yutalibuna anfusahum, wataka nafsi zao bibtithali awamirillahi, Kulla almataliba, hutaka kufuata amri za Mwenyezi Mungu matulubu yote. Wala yurakhisuna laha, wala hakupewa ruhusa fi tarki shay'in minha, kuwata kitu. Wayahmilunaha, na huzitukua zile, ala tarki lmanhiyati, kwa kuwata vitu ambavyo kwamba wameambiwa wasizifanye. Wa ala ijtinabiha, na kuziepuka rasan hususan. Muhimu si kufanya tu, ni kutofanya. Kutofanya kuwa kwingi kuliko kufanya. Weza kufanya vingi. Mmoja ambia mwenye masabu, mimi alisikia subhanallah umeza mti peponi, akamwambia mimi nina shamba huko hizo subhanallah. Mwenye akamwambia nazisoli uzipekazo ilo, maanake ilo shamba lenyewe siku zote wakata miti wewe. Sikufanya tu na kutofanya. Wa in wakau fi shay'in, ukituka kwenye kitu, ukifanya kitu, manake wa idha faalu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Kama mtu kuingia kwenye tope usiku, ugiza, ukitia guu kuna tope utoka utoa mguu pesu pesu. Na kwenye mambo lazima uyafanye namna hii. Wa in waqa'u fi shay'in minha badiru ila Allah ta'ala bitoba wal istighfari, yataka urudi kwa toba na istighfari. Ukilala pale uyakumbuke yote uliyofanya, utake maghfira. Wallahu wa rasuluhu alam. Kesho mimi na safari na Nairobi, tarudi Jumanne. Kwa hivyo darsa mpaka Jumatano. Wallahu wa rasuluhu alam. Wa ila hadrati Nabi Muhammad al-Mustafa